Thank you, Kariuki. Now, still on Eid al-Adha celebrations, Muslims faithful in Kisumu County have urged leaders to refrain from using hate speech while addressing issues affecting Kenyans, saying this could plunge the country into turmoil. Speaking in Kisumu after Eid al-Adha prayers, Kisumu Muslims chairperson Sheikh Musa Ismail Haji said leaders should first weigh their words if they could cause any harm to any individual or a community before speaking out. The faithful said the country is already facing numerous challenges, including hike in fuel prices, calling for peace and unity, even as the government tries to find means of cushioning different Kenyans.
Mambo ni mengi sahii, kama tayari kuna shida za mafuta, shida zingine ziko nyingi zaidi za kabla ya mafuta pia. So nidhamu si ujinga na si utumwa. So tunaomba tufanye vitu kwa nidhamu. Tukipiga siasa tusiende kuchochana, watu wakaenda wakaumizana kule chini, wakati waliochocha wako kwa manyumba zao wanaenjoy. So tunaomba tunahubiri amani kama Waislamu na tunasisitiza Kenya ni nchi ya amani na Kenya ni yetu sote.
Katika Uislamu tunakatazwa kutukana mtu yoyote na tunakatazwa kutoa maneno ya chuki na maneno ambayo yanaweza ikaleta uhasama, sawa iwe ni baina ya makabila au baina ya jamii au baina ya tabaka fulani. Watu wote wako sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na viongozi wanatakiwa waweze, bali si viongozi peke yake, kila mmoja wetu anapotamka anatakiwa kabla hajazungumza afikirie yale ambayo anataka kuzungumza. Kwa hiyo ni majukumu yetu sisi sote, kabla hatujazungumza maneno yote, tunatakiwa tufikirie yale maneno ambayo tunataka kuyazungumza ili uhasama na uchuki isiweze kupatikana.
As the Muslim community celebrates Eid al-Adha, a call has been made to Kenyans to uphold peace. Politicians have been urged to shun divisive remarks that could divide the nation.